Tuelekee mkoani Rukwa ambako idara ya uhamiaji mkoa wa Rukwa inawashikilia wakazi watatu wa kitongoji cha Majengokatika manispaa ya Sumbawanga kwa tuhuma za kuwahifadhi raia 10 kutoka nje ya nchi kinyume cha taratibu, kanuni na sheria za uhamiaji. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Rukwa Selemani Kamea ameieleza TBC kuwa kukamatwa kwa wananchi hao Rose Michael, Omar Kalulu na Stefano Lambert kufuatia msako maalum wa kuwakamata wahamiaji haramu katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo ambapo wahamiaji 302 wamekamatwa katika msako huo. Mwandishi wetu Nsima Ernest anayo taarifa kamili.
Bwana Kamea amesema wengi wa wahamiaji hao waliokamatwa ambao wamerudishwa katika nchi zao za Burundi, Zambia na Congo DRC wanatuhumiwa kuingia mkoani Rukwa, mkoa unaopakana na nchi zao, kwa ajili ya kufanya shughuli za biashara ya vitenge na uvuvi katika ziwa Tanganyika na pia ziwa Rukwa.
Kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tunafanya msako kando kando ya ziwa Rukwa, ziwa Tanganyika, na hususan vijiji ambavyo vina wahamiaji wengi sana. Vile tumeweza kufanya misako hapa manispaa mjini na Rukwa bondeni. Katika msako hiyo jumla tangu Januari mpaka sasa tumeweza kukamata wahamiaji haramu 302 kutoka mataifa ya Zambia, Kongo na Burundi. Na katika msako hiyo tuliweza kugundua kwamba wapo wavuvi ambao wanatoka demokrasia ya Kongo na kutoka Zambia ambao walikuja na wakiwa walikuwa kuja kuvua bila vibali katika kando kando maziwa Tanganyika, na wengine walikuwa kuja kununua mazao.
Afisa huyo wa uhamiaji mkoa wa Rukwa amesema idara inaendelea na uchunguzi juu ya tuhuma za utata wa uraia wa watu watatu, John Mnyema, John Baptiste Masiha na Josephat Kangabirwa, mtumishi wa idara ya afya katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi, wanaotumiwa kwa pamoja kuishi wilayani Nkasi mkoani Rukwa kinyume cha taratibu za uhamiaji.
Na kuna mama mmoja ni mtumishi wa halmashauri ya Nkasi afya. Huyo mama tumemfungulia mashtaka, anaitwa Josephine Joseph Rugambirwa, yeye ana uraia Rwanda.
Mkuu wa kikosi cha operesheni cha idara ya uhamiaji mkoani Rukwa, Carlos Haule, ameelezea changamoto zinazoikabili idara ya uhamiaji na hasa katika vijiji vilivyopo mwambao wa ziwa Tanganyika na ziwa Rukwa.
Kwamba sisi Watanzania tumekuwa wakarimu sana kwa wageni. Hata baadhi ya sehemu tulivyokwenda, kama tulivyokwenda kule chini kule ziwa Tanganyika, tuna wasiwasi vile vile na viongozi wale. Baadhi ya viongozi nadhani sio raia wa Tanzania.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi naitwa Nsima Ernest wa TBC.